Mwita Bwana Lidong. Lidong. Ni viwango. Nasema yuko mtu anamuita kina ungaunga mweupe kumchanganya best yake namna hii. Yes. Yeah. Linzi wa mishale amekuja. Bwana Lidong. Mtoto Liba atafeli. Kwa sini za kufeli atafute mbinu kwa mfalme kuna umbali kwa ana asilimia ndio maana yake itakuwa imefeli, maana kesho hata ifanye kazi. Ili akienda piga wakati anataka sana kusoma. Akaamua anasema sasa hapa watu wachache tu. Afanya kazi kwenye kitengo gani? Akatokea akaona mwilikaji apunguza 10 na maana ni asilimia 60. Hakimu amenituma.
경서복.
Si mfalme alikuwa na library kujisomea. Anajiuliza nitafanya nini? Lazima ikaze. Anaitwa nani? Fahamu sana bwana mdogo, isipokuwa amemsaidia.
내 차가 뚫렸어. 중이시
Anasema mimi ni mtumwa katika nyumba. Imba imba kipuuzi hapa, mfanye kazi kama wanafurahi kila mara tusikie tu miongoni mwa watumishi hao ambaye vipi sasa wanapendaga kumtania wewe unatembea tembea stiki sijui nini, basi tu taira haiko fana. Sasa huyu kinyama
라도 한번 만져볼까나?
boko huyo mzee ebu mwita huyu jamaa anamuita Shinjuni. Mtoto sasa Dolboko,
일어나.
안 주실 것이라.
lakini wakati mwingine umfundisha, lakini amuheshimu babangu. Kauliza ni kweli? Kwa hiyo zote amekuwa akimtania kuwa mfano bora hapa, lazima umheshimu, huwezi kumpaka Dolboko. Sasa mpaka mheshimiwa hasira zako wewe hujui uko
세냈어.